Sijida ya pili kasimama, anasoma alhamdu, anaimaliza, anarukui, anakumbuka rakaa ya mwanzo sikuleta alhamdu, rakaa ya mwanzo sikuleta alhamdu. Anaambiwa endelea na swala yako na ile rakaa ya mwanzo imefutika. Endelea na swala yako na rakaa ya mwanzo imefutika. Amekumbuka kuacha kitu baada ya kutenda mfano wa kile. Amekumbuka kuacha kitu baada ya kutenda mfano wa kile. Ile ya mwanzo amekumbuka kuacha kitu kabla hajatenda mfano wa kile. Hii ya pili ambayo kakumbuka kuacha kitu baada ya kuleta mfano wa kile, ile rakaa ya kwanza imefutika, hii ndio rakaa ya kwanza. Kwa akiswali huko maswali rakaa 4, maswali rakaa 5. Kwa sababu ile rakaa ya mwanzo imeharibika, aliacha nguzo. Muislamu huyu asoka darasani atajuaje? Mimi mwenyewe nasema Kiswahili kwa sababu ni ya Kiarabu ya kwenye kitabu. Sasa mtu kwa jamani, darasa baada ya magharibi tuanze tuweke darasa hapa tusome. Muislamu uko tayari atoke nje akaeleze Manchester ya Uingereza mchezaji wake ule Kigile kanunuliwa kwa hela ambayo kwa Tanzania wanunua mtaa. Tanzania wanunua mtaa. Sasa unajiuliza huyo mzungu aliyokuwa pesa mpaka anaweza kanunua mtaa Tanzania, una ujamaa naye, una udugu naye, una ujomba naye, huyo anakuharibiaje muda wewe? Maana wakati ni mali. Ule muda ambao unamjadili ule mzungu, muda ule una faida gani kwako? Ndio ni tu wakati hiyo, kupoteza wakati. Yeye kaingiza pesa kununua mtaa, wewe umeingiza nini? Leo imefikia pahala Muislamu kama wataka uwaweke msikitini, waambie maneno ya uongo. Waambie wewe ukitoa 5,000 kutoka kama Sayyidina Abubakar Siddiq wewe. Kwani wewe mwenyewe hujifikirii Sayyidina Abubakar Siddiq kama wewe? Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, watu waliotoa muhanga roho zao kwa ajili ya dini. Eti wewe ukishafanya jambo la kiuongo uongo ndio wewe eti na wewe unaamini kwa sababu umedanganywa hivyo. Kwa hiyo ibidi sasa hivi tutengeneze mashaka wa uongo, kazi yao kudanganya watu. Kwa bana, mimi nataka mchango pale, lakini watu wangu wagumu sana, njoo uje uwadanganye. Sasa kija nataka hapa ni wagawanye maswahaba, hawa huku muhajirin, hawa huku answari. Eti hawa ndio masahaba muhajirin hawa. Hawa ndio masahaba answari hawa. Alafu hawa washindane wao kwa wao kwenye kuchanga, ndio watachanga eti. Mfano kama watoto. Uislamu hutaki hivyo bwana. Kwa ndugu zangu, nataka niwakumbushe swala la kusoma swala zetu. Swala tu. Tusichezee dini. Tusichezee dini. Nunua daftari lako, tia kwa pale. Alafu bana swala bana nimeambiwa ina nguzo siku 17, siku 18, wewe andika. Alafu kila siku soma nguzo hii moja tu. Kwa kuwa jambo lenyewe la kila siku linakaririka, litakaa kichwani, ndio kawaida. Usiamue kwamba wewe hujui alafu umetulia, ni dhima hiyo. Kawaida ya akili, akili huwa ina uwezo. Ukiondoa kile cha maana, kile cha upuuzi kinakaa. Ndio kawaida ya akili. Wewe angalia leo, muangalie kijana asiyejua kusoma Qur'an, kijana lakini anajua wachezaji wa ligi kuu wa miaka 10. Anajua kwamba ligi kuu ya mwaka huu Simba ni fulani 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 fulani, timu nzima anahitaji kwa kichwa. Lakini huyu kaingia mwaka huu, mwaka jana hajasajiliwa huyu, alafu huyu ni mtu wa Mbeya ndio kwao, alafu fulani huyu hivi anataja mpaka anajisikia raha namna alivyodhibiti kile kichwa. Kwa nini huyu ile nafasi tupu isitiwe Qur'ani, isitiwe hadithi, isitiwe historia ya Mtume? Wameingizwa wachezaji ndio waliomo. Huwezi kumlaumu, huwezi ukasema hana akili, akili anazo. Siku hizi vijana wameongeza, wanaojua wachezaji wa Ulaya kiwango ambacho utadhani wamewaumba wao. Yaani mtu anaweza kafikia mahala anamjua mchezaji kwao, anamjua pesa yake alionunuliwa, anajua pesa kwa wiki analipwa nini, anamjua. Kijana huyo wa Kiislamu maskini ya Mungu hamjui Mtume, hajui hata babu yake Mtume nani, hajui hata Uislamu unasema nini, hajui. Katika hali hii tukukumbushana, Na tukikumbushana tunakumbuka sisi wanadamu. Kwa kila mmoja akumbuke asichezee swala. Hatuna maana watu waache kuswali, maana ukisusa wajisusia mwenyewe kwamba mimi nilikuwa na swali na kama haisui basi napumzika. Mimi nilijua yasui. Mimi nilijua yasui, kama haisui basi napumzika. Hapana, hata kazini kama unakosea kazi, wewe unachoka, unaharibu kazi. Useme naacha kazi, sema nielekezwe.
Ili mpate mshahara, mimi na watoto, mimi na familia. Useme madhali kazi hii, wewe unanikosoa, sitaki kazi. Kazi haiko hivyo. Unaelekezwa, unaifanya ile kazi, unaifanya vizuri, unalipwa, ndio binadamu. Kwa hiyo Allah Allah, tuiangalie swala. Na swala ni ibada na inasomewa. Habari ujanja ujanja wa mjini acha. Watu wa mjini wana kawaida moja, ni wajanja kwenye maisha na dini pia wanaifanyia ujanja. Mtu wa mjini utakuta ni kwa mtu kama mimi nionekane nakaa darasani eti nafunza kutawadha, mtu kama mimi mwenye heshima zangu. Alafu mimi nilimuona marehemu, mimi marehemu Sheikh Kasim bin Juma kwa rafiki yangu miaka hiyo. Kwani wewe kwa Sheikh Kasim bin Juma ni rafiki yako na kujua kutawadha na kujua kuoga vina uhusiano gani? Urafiki baina yako na Sheikh kitu kingine. Alafu mimi niko Dar es Salaam tangu msikiti fulani ni mdogo ule, ulikuwa mdogo dogo ule, mimi nakumbuka ule. Kwani msikiti fulani kuwa mdogo na wewe kwamba hujui kuoga janaba vinahusianaje? Hiyo inaitwa mbinu za mjini, watu wa mjini. Watu wa mjini hujifanya wao kila kitu wanajua. Sasa ule ujanja unaoonyesha mbele za watu, kwa Mungu je, utaonyesha? Ibada yatakiwa kusomewa. Mwenyezi Mungu atuamshe katika usingizi ili tusome, tujue ibada zetu. Ndio daftari. Usikaje ukasema hasa mimi ukubwa huu eti nikaingie madrasa na watoto. Hatujakwambia. Daftari lako naweka kwa pani. Kuna mtu unamjua unamfuata, bwana mimi nimekuja. Bwana nataka unielekeze bwana kuswali. Mimi mwenyewe na swali lakini hapana, nielekeze bwana. Bora ujinga wa leo kuliko ujinga wa kesho. Ujinga wa leo ni mzuri. Uelekezwe. Tambo hicho fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ushasoma tayari yatosha. Kaa darasani wenzio wasoma, sikiliza. Hata kusikiliza pia hutaki. Hapana, isiwe hivyo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Al-Fatiha.